Okay, tukitokea bwana straight up kwenye uzinduzi wa Tessy Touch, inamaanisha makeup studio ya mwanadada Tessy bwana. Watu kibao wamehudhuria siku ya leo, lakini pembeni yangu hapa niko na mtu mzima Dully Vanny. Vipi boss?
Kama kaa.
Ni aje mshua? Una buku hapo? Eh bwana, nakuona umetisha sana kwenye ile clip ya vipi boss. Idea ilikuwaje? Ulifikiria nini kufanya vile na kitu kilikuwa kimetrend sana? Uliona kama ni kitonga mzee tunaweza tukapita nayo au vipi?
Amna, unajua as wasanii tunaishi kwa kutegemeana, eh? Kwa hiyo kitu chochote ukiona kizuri ambacho unaweza ukafanya na wewe kikakusogeza na huyo mtu kikamsogeza, ni vizuri kukifanya kwa sababu ni moja pia ya support. Yeah.
Okay, poa. Dully Vanny wanasema ni kijana ambaye sasa hivi anavimba sana, anaringa sana baada ya kupata mafanikio na kuona labda kidogo kwenye maisha anajiweza kununua ndinga nini na nini. Una kauli gani ya kusema juu ya hili neno? Watu wanalalamika sana wanaringa mzee, kweli?
Unajua kikubwa, unapokuwa unapiga hatua kwenye kitu chochote, haijalishi iwe kubwa au ndogo, lakini lazima kuwe na zile kutokuwa karibu na watu kwa muda fulani, kutokana labda upo kwenye harakati zako, wao wapo kwenye harakati zao. Kwa hiyo ile situation ndo labda watu wanaweza kuchukulia hivyo, ila mimi ni mtu poa. Watu wanaonijua, wanaonifahamu wanajua mimi ni mtu aina gani. Yeah.
Okay, poa. Sasa hivi tukiangalia faster faster Instagram yako mzee inakimbiza sana. Kuna pesa yote unaopiga kutokea upande wa Instagram mzee?
Yeah, mara nyingi mimi nisipopost kazi yangu basi na post biashara ama kazi ya ambayo matangazo ambayo ameniajiri. Tena sio kampuni ndogo ndogo kaka. NMB, Star Times. Kwa hiyo ni kazi ambazo alhamdulillah.
Hivi kwa mfano Dully, mimi na tangazo langu hapa. Chini ya shilingi ngapi mwanangu huwezi ukaruka nalo kwenye Instagram page yako?
Mimi chini kwa tangazo moja chini ya milioni, kwa sababu mimi matangazo yangu mara nyingi huwaga nafanya kuanzia mwezi. Kuanzia mwezi wa mmoja, miezi miwili na kuendelea. Huwa sina tangazo sijui nipostie kwa leo tu kesho talifuta, sijui kwa dakika 5, mimi hayo sifanyi. Kwa hiyo mwezi mmoja chini ya milioni 3. Kwa tangazo lako moja kwa mwezi mzima ni shilingi milioni 3, ni pesa affordable ambayo kila mtu anaweza akafanya promotion.
Okay, poa. Dully Vanny, umeonekana style yako ya comedian ambayo unafanya kwenye mitandao ya kijamii inakuingizia pesa na imekunyanyua kimaisha, vitu kama hivyo. Kuna style ambazo wewe unafanyaga asilimia kubwa za kike kike, ambayo kama juzi kati hapa Diamond ameonekana akikupost kwenye video moja ya Jeje akwambia umeua sana sehemu ya Tanasha. Hivi vile inakuletaga changamoto gani baada ya kupost hiyo clip ambayo unakuwa umevaa husika wa mwanamke?
Changamoto hakuna zaidi na zaidi ni kuniongezea watu ambao hawanifahamu ama mashabiki wapya. Kwa hiyo kuhusu changamoto kama changamoto kiukweli hamna.
Okay, poa. Tangia umeanza issue yako mwanangu kwenye mambo ya mitandao online huko, kuna pesa gani ambayo umeipiga mpaka ukasema hii pesa ni noma, au kipindi gani unaweza kutukumbusha au unaweza kutibia siri mzee?
Yeah, nakumbuka mwaka jana kuna kampuni moja ya Femina Hip, unajua wale ni NGO. Kwa hiyo ni moja ya kampuni of course naweza nikasema kwa mwaka jana ndio imenifanya nipige hatua kubwa. Kwa hiyo Femina Hip nawashukuru sana kwa sababu ni watu ambao pia wanajali vijana, wanathamini na wana support. Kwa hiyo hivyo, yeah.
Okay, Dully Vanny ni msanii wa kwenye mitandao ya kijamii. Unafuatwa sana na wachumba Instagram, namaanisha bebes.
Hiyo lazima iwepo kitu.
Inakuwaje hii kwako wewe, huwa unatulia nayo vipi, unaihandle vipi?
Kikubwa unajua huwezi ukamkataa kila mtu. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia aina ya mwanamke. Alafu sasa mimi sipendagi kudate hata na watu ambao wapo Instagram. Natakaga mtu ambaye na date naye awe unsocial. Yaani ikiwezekana hata kwa Instagram asijue mimi nafanya nini.
Okay, poa. Tuongelee huyu hapa mwanamke ambaye anampenda Dully Vanny wa kuwa naye tuseme kwenye mahusiano. Mweupe, mweusi, mfupi, mrefu, hem tuambie ni wa aina gani, mwanamke wa aina gani?
Ami yoyote ambaye atanipenda, ila kidogo rangi awe nao, kwa sababu mimi mwenyewe hapa hii tusije tukazaa speaker jeusi kama nini.
Eh bwana, nimekuona bwana Dully Vanny leo kwenye usiku wa Tessy hapa. Haukuja peke yako, ulikuja na mwanadada mmoja hivi amevaa gauni la njano. Unaweza ukatuweka wazi hapo sawa sawa, hatutaki kuamini kama yule ni dada yako bwana.
Ami yule ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye ana biashara zake na yeye anafanya makeup kama Tessy hivi. Ofisi yake iko Sinza. Kwa ni watu ambao tunasapotiana, napohitaji yani support na support, napohitaji ni msupport na msupport. Kwa hiyo it's all about support. Yeah.
Okay, poa. Dully Vanny bwana, wewe mimi na imani una account bank wewe.
Yeah, na.
Ushafanya hadi matangazo na
Mimi ndo balozi wao, mimi ni balozi influencer wa NMB.
NMB.
Yeah, kwa hiyo siwezi kukosa kadi ya bank. Mimi ni influencer wa matangazo wa NMB upande wa comedy, yeah.
Ni influencer?
Wa NMB Bank.
Hivi hapo hilo neno la kizungu unamaanisha nini kwa Kiswahili?
Influencer ni kama mtu ambaye una influence. Unajua ku influence.
Hapana, sijui.
Sijui inakaaje, ushawishi. Ni mshawishi. Kwa hiyo ni mtu ambaye wakitoa project yao, mimi na waconvince watu waikimbilie ile kitu kwa sababu inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo mimi pia nina aina ya ushawishi ya kuwashawishi watu wapende bidhaa fulani. Yeah.
Okay. Ukiwa unataka kudraw hela zako si huwa unatumiaga ATM?
NMB sisi huku tuna NMB mkononi. Kwa hiyo kama hapa unavyoona ninayo app hii. Kwa nikitaka kudraw pesa zangu ni kuingiza tu password yangu hapa ya bank na kujitumia miamala yangu labda kwenye line nini nini hivyo. Mara nyingi
Lakini si ushawahi kutumia ATM babu? Unaijua ATM?
ATM naifahamu
ATM ni nini? Labda tuanzie hapo. Ni kitu gani ATM?
kirefu chake.
Sio kirefu. ATM ni nini?
ATM ni mashine ya kutolea pesa,
Kwa kirefu chake ni nini kwa neno la ATM na kirefu chake lile? Maana yake kirefu chake cha ATM ni nini?
automated teller machine.
Dully amesoma, ameingia Google. Nakumbukaga interview ya mwisho nilimuuliza neno Tanzania ina herufi ngapi? Akayumba. Leo sasa nimemkamata tena.
No, sijasoma mimi, tangu muda hapa nimeanza kuangalia, nimekuona kuonesha NMB mkononi.
Kasoma Google. Poa, si ameliweza hilo? Bwana so shule it's all about funning, au sio? Unamwashiaga mwanao wifi sana.
Yeah.
Kirefu cha wifi ni nini Dully?
Si wifi.
Kina kirefu chake.
Wireless, I think it's wireless internet sijui nini nini. Am I right?
Poa. Mimi nakupa hii hapa hii. Soma kabisa hapa.
Kirefu cha wifi. Wireless fidelity.
Waambie Watanzania.
Wireless fidelity.
Bwana huyu alikuwa ni Dully Vanny kutokea kiwanda cha comedy Big Time Joe. Ametisha sana mwanangu, au sio? Kaskazini Mix.